Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya tarehe 4 ndio ilikuwa siku ambayo mmoja kati ya watangazaji maarufu, watangazaji hodari, watangazaji nguli wa redio hapa Tanzania, namzungumzia Dida Shaibu, alifariki majira ya jioni. Na siku hiyo ndio ilikuwa siku ambayo wasanii kutoka Tanzania, Dar es Salaam, wasanii wa Wasafi walikuwa wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanya show ambazo ni show tunafahamu kabisa kwamba hizi show zilikuwa zikiwa zinaendelea. Sasa hivi tunajua kabisa kwamba tamasha la Wasafi Festival lipo on, wamekuwa wakifanya show katika mikoa tofauti tofauti. Sasa ilikuwa ni zamu ya kwenda kufanya Sumbawanga, na siku hiyo ya tarehe 4 tayari baadhi ya wasanii walishatangulia Sumbawanga kwa ajili ya kwenda kuperform. Umeona bwana, mkoani humo. Na Diamond yeye mwenyewe alikuwa na show nje ya nchi, alienda Zimbabwe kwa ajili ya kufanya show vile vile, na yeye pia alikuwa na show nyingine tofauti. Sasa kutokana na hivi vitu ambavyo vimetokea bwana, ni kwamba baada ya Dida kufariki siku hiyo, wasanii walikuwa tayari washafika Sumbawanga. The next day, siku ya tarehe 5 ndo ilitakiwa mazishi ya Dida yafanyike, lakini sasa wasanii ambao walikuwa wameshatawanyika ilikuwa ni ngumu kwao kuattend mazishi ya Dida kutokana na kwamba swala la usafiri, nenda rudi, na kule pia walikuwa wanatakiwa waperform usiku ule na mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo ikashindikana kwa wao kutekeleza au kuwahi kuhudhuria katika mazishi ya Dida siku ile ya tarehe 5 ambayo ndo alizikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Sasa hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, lakini hawakulipuuzia jambo la msiba, walijikusanya kule kule wakiwa Sumbawanga, tukawaona wakina Zuchu na wasanii wengine kibao ambao walikuwepo kule kwa ajili ya kuperform wakiwa wametengeneza nafasi ya kuomba dua kwa ajili ya kudedicate moja kwa moja kwa marehemu Dida akiwa kama mwanafamilia wa Wasafi, mtu ambaye amefanya kazi pale Wasafi kwa muda mrefu na amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika media hiyo. Sasa wakafanya hivyo, na hata walivyomaliza show ni kwamba Zuchu alinyoosha moja kwa moja kwenda msibani kwa Dida, japokuwa Dida alikuwa tayari ameshazikwa kwa wakati huo. Umeona bwana. Sasa hii issue imeibua ukakasi kwa watu wengi sana, lakini moja kati ya watu ambao wamekuja kuzungumzia hili swala waziwazi ni Ostaz Juma na Musoma. Kama tunavyoelewa kwamba amekuwa ni miongoni mwa watu ambao huwaga wanakosoa sana vitu ambavyo Diamond huwaga anavyovifanya ambavyo vinakuwaga ni negative. Tunafahamu hilo kwamba Ostaz Juma ni miongoni mwa wadau ambao huwaga wanakosoa sana hivyo vitu. Umeona bwana. Sasa this time around tumemwona Ustaz Juma amelizungumzia ile swala kwa ukali sana na ameweka wazi kabisa kwamba yeye hajapendezwa hata kidogo kwa kitu ambacho kimetokea huko Sumbawanga kipindi cha mazishi ya Dida. Yaani huku Dida anazikwa, wao wako kule kwa ajili ya kuperform, na akagusa sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano akasema kwamba yeah, so basically ni kwamba Ostaz Juma amesema kwamba iwapo kama wangekuwa kweli wanamthamini, ilitakiwa wagairishe kila kitu, wabwage manyanga, wakahudhurie katika msiba wa Dida. Na hilo akaliambatanisha akisema kwamba iwapo kama je, Diamond mtu kabisa wa familia yake ndani, mtu wa damu yake angekuwa amefariki, angeenda kufanya show, angeruhusu hao wasanii wengine waende wakaperform huko Sumbawanga. Lakini pia akasema kwamba iwapo kama Diamond anadai kwamba yeye ni tajiri, imekuwaje ameshindwa kugairisha hizi show kisa tu kwamba pesa zilikuwa tayari zimeshakusanywa na budget ilikuwa tayari imeshakuwa arranged? Yani kwa nini asingegairisha kila kitu? Hata huko Sumbawanga angewaambia, angewaomba radhi kwamba jamani, inabidi kwamba tugairishe hii show, tutakuja kufanya siku nyingine bure, kama the way ambavyo walivyowahi kufanyaga kule Mtwara. Baada ya siku ya kwanza walivyofanyaga show umeme ulivyokatika, wakafanya show siku iliyofuata, watu ambao walilipia siku ile ya kwanza ambao umeme ulikatika wakaingia bure pamoja na watu wengine. Kwa hiyo angefanya hivyo pia hata Sumbawanga, iwapo kama yeye ni tajiri, pesa anazo, basi angehakikisha kwamba watu wanapata nafasi ya kupata burudani hata baadaye, baada ya msiba wa Dida kupita. Yani yeye baada ya kupata taarifa za msiba ilitakiwa arudi kwa ajili ya kuatendi msibani kwanza, kwa sababu yule ni mtu ambaye amefariki akiwa yuko ndani ya kampuni yake. Kwa hiyo ilitakiwa aonyeshe hivyo, ndo ingeonekana kwamba kweli ni tajiri na mtu ambaye kweli anathamini, alikuwa anamthamini huyu Dida. So Ustaz Juma bwana, hiyo ndo mada ambayo amekuja nayo na amesema kwamba yeye hajafurahishwa kabisa na kitendo ambacho Diamond amekifanya, kwamba ameendelea na show zake huko Zimbabwe na nyingine zimeendelea Sumbawanga, na wasanii wengine pia wameenda Sumbawanga kufanya show kipindi ambacho Dida alikuwa amefariki na akazikwa bila wao kuwepo.
Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ndo mada kubwa ambayo Ostaz Juma ameizungumzia, na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna peji amesema kwamba bwana, Wasafi kufanya show wakiwa na msiba imenisikitisha sana. Hayo ni maneno yamesikika Ostaz Juma akizungumza, lakini pia akaendelea kusema kwamba wakaendelea hapa kueleza kwamba mdau wa Bongo Flava Ostaz Juma amesema kwamba kitendo cha Wasafi kufanya tamasha la Wasafi Festival Sumbawanga juzi huku wakiwa na msiba wa aliyekuwa mtangazaji wao Dida Shaibu kimemsikitisha sana. Ostaz Juma anasema kwamba Diamond alisema ni tajiri, angegairisha hiyo show na angerudi kufanya bure siku 5 baadaye kurudisha fadhila kwa wanasumbawanga, lakini kitendo cha kuendelea na tamasha hilo hakikuwa cha kiungwana, kwani angekuwa ni ndugu yake asingefanya hivyo. Amesema hayo Ostaz Juma na Musoma. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na this time by the way hakumwaga machozi, kwa sababu tunakumbuka mara ya mwisho wakati anazungumzia issue za P Diddy alimwaga machozi, lakini this time tumeona amejikaza. Sasa hapa kuna comments zimejitokeza mbalimbali kutoka kwa wadau kuhusiana na kitu ambacho Ostaz Juma amekizungumza kuhusiana na hiyo issue. By the way, kuna nyingine tena hapa amekuja ameandika the same thing, anasema kwamba Wasafi wamenisikitisha sana kufanya show wakati wana msiba wa mwenzao Dida. Hiyo pia ni moja kati ya topic ambazo zimetrend katika page nyingine tena, wameandika hivyo akiwa wamesema kwamba Wasafi si sana kufanya show wakati wana hapakuwa na haja hata ya kukatuno wakati msiba ulikuwa unafanyika huku Dar es Salaam. Mwenzao haikupendeza, wangetakiwa kwanza wamstiri then mambo mengine yaendelee. Ostaz Juma amesema hivyo. Umeona bwana. So ngoja tucheki comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Je, watu wamesupport kitu ambacho Ostaz Juma anakisema au wamekipinga? Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Queen Natasha anasema kwamba bwana, japo sijawahi kumuunga mkono ila alichokisema leo yupo sawa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Frank Novan anasema kwamba bwana, watu wenye pua kubwa akili zao waga zina matatizo. Kwa sababu bwana, tatizo show ilikuwa imeshalipiwa na ndio maana tamasha limeshindwa kusitishwa kwa siku ile, lakini sasa hivi tayari wamesitisha kwa ajili ya kuomboleza msiba wa Dida. Yeah, of course siku ya jana Wasafi walitoa habari rasmi kwamba walitoa taarifa kwa umma kwamba tamasha la Wasafi Festival kwa sasa hivi limesitishwa mpaka watakapotangaza tena, na sababu za kufanya hivyo ni kutokana na swala la msiba wa mwenzao Dida. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu baba mwambieni kabisa kwamba haya, ngoja niishie hapo, hiyo siwezi kuisoma comment, haina maadili. Kwa mtu mwingine anasema bwana, yuko sahihi sana huyu mzee kwa siku ya leo. Kuna watu wamekuja kumuunga mkono kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na hilo swala la show ya Wasafi Festival. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba ila kweli da bwana, thamani ya mtu ukiwa hai tu, ukishafariki watu wanakusahau mapema. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba huyu mzee ni wa ovyo sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mtu akifa kweli thamani yake inapotea kabisa. Kwa mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo kuna watu wamejitokeza kusapoti kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma, na kuna wengine bado wamecrash, lakini huenda kadri ya siku zinavyozidi kwenda hata Wasafi wenyewe pia labda watakuja kuexplain zaidi kuhusiana na hiyo situation. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na nizungumzie hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.